Siwezi nikampiga mume wangu. Siwezi, yani pigi. Eh, mimi siwezi nikampiga. Ukimpenda mwanamke, usiwahi kumtongoza kwa haraka. Yes, inabidi umfuatilie. Yaani ujenge kwanza urafiki naye. Unamfuatilia, unatafuta tu mtu mwenye, yani mtu wa karibu kwa sababu huwezi ukaenda ukachumbia state na kule state unajua kuna wakubwa. Lazima utamfuata, una ndugu yoyote kwenye state hiyo, utaenda unamuuliza huyu mwanamke ni mtu wa aina gani. Lakini huwezi ukamtongoza mwanamke kwa haraka, lazima ujenge kwanza urafiki, kwa sababu ukijenga urafiki naye utamjua kiundani zaidi. Mimi naweza nikamwambia mwenzangu nataka unioe pesa fulani, wazazi wakisema hapana, unapaswa uolewe pesa hivi au pesa kadhaa, inabidi nifuatane na wazazi, lakini inabidi kwanza mimi niende kama ng'ambo kidogo, kwa sababu mimi ndo nitaenda pambana na ule nyumba, sio wazazi wangu. Utakuta wanakuja kunioa pesa nyingi, afu niolewe sifanyi chochote cha maana kunyumba, hela zinaenda bure, hela za watu. So ni makubaliano yetu kwanza, mimi na mtu wangu. Sidhani kama kuna mtu anayejua ya ndani au kuna mtu anajua wale wana furaha au hawana. Unaona, hauwezi ukatoa mambo ya ndani uyatoe nje, umesirika ndani tena uende nje unasirika. Lazima utaonyesha furaha. Hakuna mwanapendaga mtu ajue kama ndoa yake haina amani. Yeah.